Mteja wangu Msuya alikuwa mteja wangu wa nyama sana, na wale vijana wake alikuwa anawatuma hapa, anakuja ananunua nyama. Sasa baadaye anaambia huyu anayopimia nyama, hebu mwambieni aje tuonane hapa. Ilikuwa haina viwango, kuna siku anachukua kilo 4, kuna siku anachukua kilo 5, kuna siku kilo 3, kuna siku kilo 2. Mimi naitwa Amali Juma Kangero wa Usangi. Unatoka kwenye kata ya Chomvu. Tunakaa kata moja na mzee. Kwanza historia za nyuma huko. Mzee alikuwa ni wakati niko kwenye ubunge, wakati kwenye waziri, watu walikuwa wanahamia kwake kama ushauri. Na alikuwa ni mpenzi wa kumshauri mtu kitu cha maendeleo. Na alikuwa hashauri mtu kufanya vitu ambavyo havielekei. Sisi tulifika kwake wakati huo kwenye tuliofungiwa machinjio na Bwana Afya, tukafika kwake akatupa msaada ambao ulitusaidia na tukamuogopa yule mzee sana, kwa sababu ametoa kauli moja tu kwamba nendeni mkafanye kazi na baada ya kazi muone kwamba mtafanywa nini. Kweli tulifanikiwa hilo na tukazidi kumwenzi mzee. La pili, mzee mimi nilienda kwake mara ya kwanza kumuuliza habari ya tunahitaji mikopo, tunahitaji tufanye kazi. Sasa akaniangalia akaniambia, sasa wewe unataka mkopo? Kazi yako unaofanya inalipaje ili uchukue mkopo? Kamuelezea habari ya kazi tunaofanya, kazi tunaofanya ni ya nyama na nini na nini. Basi akanipa ushauri kwamba nendeni kwanza, kama mpo kwenye vikundi, mwende mkae kwenye vikundi, mtafute mchanganuo ili muweze kupewa pesa. Maana pesa serikali haitolewi mtu mmoja mmoja. Mkae vikundi, serikali watambue kama mko kwenye vikundi gani na muwe na chama. Tulienda tukafikia mahala tukaunda vikundi. Baada ya vikundi tulifanikiwa size ya uwezo wetu wa kupata pesa. Pia tena nikaenda kwake kiushauri wakati tunaendelea na kazi, maana nilikuwa mimi namhudumia kama wateja, yani mabodyguard walikuwa wanachukulia nyama kwangu.
Mabodyguard wake.
Sasa wakawa na mteja wangu Msuya alikuwa mteja wangu wa nyama sana, na wale vijana wake alikuwa anawatuma hapa, anakuja ananunua nyama.
Yaani alikuwa ni mteja wako.
Sasa baadaye anaambia huyu anayopimia nyama, hebu mwambieni aje tuonane hapa. Matoa nyama nzuri sana, ananihudumia vizuri sana. Basi nikafika kwake, kufika kwake kaniambia wewe ndio unatoa nyama? Nikamwambia mimi ndio natoa nyama. Unatoa nyama nzuri sana na Mungu akusaidie. Unaipa nyama nzuri sana. Nikamwambia sawa sana. Kaniambia sasa swala jingine, hiyo kazi yako unaofanya, maana sisi Wapare au Usangi kwa ujumla tumelenga kitu kinachoitwa elimu. Hebu nipe mawazo kwamba hii kazi unaofanya, unanunua suti, unaenda unakunywa bia, unafanya starehe, watoto wameenda shule. Nikamwambia watoto ndio wanaanza shule. Wako kidato gani? Nikamwambia kuna form 1, kuna form 2 na wengine wapo darasa ya nyuma. Yeye alichoniambia, bwana, nachokuomba mimi haswa ujitahidi utembee na shati mbili, suruali mbili, hawa watoto waende shule. Hiyo nitakuona wa maana sana sana. Lakini nikasikia unavaa suti, watoto wako mtaani wanafanya vibarua, wanafanya nini, nitakuona huna maana katika kazi unafanya hiyo. Hiyo kazi ifanye maendeleo ya elimu. Akaniambia hutapata faida nyingine pasipo na elimu. Ukipata watoto watatu waliosoma nyumbani kwako, amesema umefuta ujinga, umefuta umasikini na kadhalika.
Ulikuwa unamuuzia nyama ya aina gani?
Nyama anayomuuzia ni steki, maana ndio alikuwa anakula nyama hiyo, na siku nyingine anaagiza maini.
Na alikuwa anachukua kiasi gani?
Ilikuwa haina viwango, kuna siku anachukua kilo 4, kuna siku anachukua kilo 5, kuna siku kilo 3, kuna siku kilo 2. Yaani ilikuwa jinsi kule imebaki ngapi, anakuja kuongezea kama 3, kilo 4, kilo 2. Kwa hiyo haikuwa na limit kwamba kila siku atachukua kilo 10. Kwanza ile limit ya kwamba akihitaji nyama ataenda kuja kwako. Kwa ni mteja ambaye nilimuona wa muhimu zaidi. Akiwa Usangi, najaribu kuwasiliana na vijana kwamba mzee amerudi, nimemuona amepita hapa sasa, anasema kesho asubuhi tutakuja kuchukua nyama. Yaani akiwa Usangi, sio akiwa Dar es Salaam. Mzee alikuwa anaumwa, tunajua anaumwa, anaenda kutibiwa, anarudi, anaenda anatibiwa, anarudi. Na mara mwisho mwisho hii alikuwa na kikao na wazee wa kimila. Yeye akamwambia anaenda kutibiwa, Kuna mambo walikuwa wanaongea, mambo ya maendeleo ya zahanati, kuna kituo cha afya. Sasa wazee walikuwa wanamwandikia kwamba kuna mapungufu ya uwezo wetu ni mdogo. Kuna zahanati ambayo ilikuwa inajengwa kule Kimbale ambayo imechukua miaka mingi, miaka 25. Wazee wetu wakamuelezea, akamwambia hilo tatizo limetokana na uzembe, lakini tusitafute uzembe sasa, tutafute maendeleo, tumalize hiyo zahanati. Ninaenda kutibiwa, niombeni Mungu nirudi, tujadili hili swala, tunafanyaje, tunamaliziaje. Na hapo hapo akapiga simu kwa jamaa yake mmoja hivi, akawasaidia kwenye kituo cha afya milioni 5 mara moja, kwamba alimwomba kwamba wewe ndugu yangu, kuna watu wanalalamika hapa zahanati nani, kituo cha afya kinawasumbua, hebu fanya mpango, wape msaada kidogo. Akatuma milioni 5 akawapa nani mtendaji wa kata.